Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na release ya ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Mtu na Nusu, moja kati ya track ambazo ni kali sana. Nadhani utakuwa unaelewa kutokana na kwamba track hii bwana imepata umaarufu mkubwa na inafanya vizuri sana huko mitandaoni baada tu ya kutolewa usiku wa kuamkia leo. Ni kwamba watu wamepokea vizuri, japokuwa mwanzoni kulikuwa na controversy ambazo zilitokea. Kama unakumbuka, kulikuwa na zile controversy ambazo watu walikuwa wamemind, wamepanic kwamba wakati Harmonize anatengeneza mazingira ya kuachia kazi hiyo aligusia suala la Mungu, akasema kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke, kitu ambacho kiliwakera watu wengi na watu wakamwandama mashehe wakamsema sana, mixa kumwombea dua alaanike. Sasa ile ngoma bwana imetoka. Ngoma imetoka na kiukweli ni ngoma nzuri sana, watu wengi sana wameipenda, na yeye mwenyewe pia Harmonize bwana ameiposti na kuelezea kuhusiana na ngoma hiyo, ambapo ameandika pale na nusu. Ngoma inaitwa Na Nusu by the way, lakini hii ngoma ni ya kuwasifia na kuwapa moyo, kuwapa nguvu, kuwa inspire wanawake zaidi. Harmonize ameposti akaandika kwamba Na Nusu out now kila kona. Umeona bwana? Alafu akaandika pale watu ambao wamehusika kutayarisha ngoma hiyo kama vile kuna Boy Beats ambaye ndo producer wa hiyo kazi. Wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Jonijo amekuja amesema kwamba bwana, sema mwanangu umeimba vizuri mno, yani kama hautaki vile, ujumbe mzuri sana kwa wanawake wote. Poshi amekuja, Poshi huyu ni mpenzi wa Harmonize, amekuja ameandika kwamba bwana, sisi kama wanawake tunasema asante kwa kutuheshimisha. Alafu Harmonize mwenyewe akaja akacomment pale makopa kopa kwa Poshi. Mwijaku amekuja naye pia amecomment amesema kwamba bwana anaitwa Konde Boy. Hala hala na nusu. Alafu akaandika pale akamtag pale Harmonize. As a boy amekuja amesema kwamba Konde ni mtu na nusu. Kuna mtu hapa anaitwa Kitale amekuja amesema kwamba ameandika ka. Alafu kuna MC Mboneke amekuja amecomment ameandika King na maimoji ya moto. Kuna jamaa hapa anaitwa Scoba Raymond amesema kwamba bwana, risala zote zile juzi na mkeo Poshi Queen zaidi ya lisaa tunaongea mnanihubiria, najua somo tu la kufikirika, kumbe ngoma mpya mnaniandaa kisaikolojia. Du, kuna mtu ameandika hivyo. Alafu hapa Harmonize amekuja kureplay blood. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, kiukweli wadufudu ni watu na nusu. Kwa mtu anaitwa Deep Rato amekuja kuandika hivyo, Harmonize amekuja kureplay. Aunty Ezekiel amekuja amecomment moto kwamba ni ngoma kali. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa MC Willard amekuja amecomment amesema kwamba bwana mkuu unaimba sana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba ukweli usemwe tu. Huyu ni Ray Love amekuja ameandika kwamba ukweli usemwe tu kwamba huu wimbo ni mkali sana. Umeona bwana, hivyo ndivyo watu walivyopokea huu wimbo wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Na Nusu. Unaona bwana, ni ngoma kali kiukweli, watu wameipenda to the maximum. Yani huko baada ya hii ngoma kutoka, watu wengi sana kiukweli wametokea kuipenda. Huyu hapa anaitwa Devota Chua amesema kwamba bwana, best song ever. Umeona bwana, yani ni wimbo bora ambao hujawahi kutokea. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba da bwana, Dr. Sule atasikiliza kweli hii. Hapa nazungumzia yule shehe. Kuna mtu hapa amekuja kusema kwamba yule shehe ambaye alikuwa amemzungumzia Harmonize vibaya, je, atausikiliza kweli huu wimbo? Kwa mtu anasema kwamba bwana Harmonize wewe ni genius kiukweli kwenye upande wa melody. Umeona bwana, watu hapa wamekuja kumsifia Konde kwamba katika huu wimbo umekuwa ni mkali na upande wa melody Konde bwana amebamiza kweli kweli. Umeona bwana, watu wamependezwa na melody ambayo Konde ameitumia katika au ameitengeneza kuimba katika huu wimbo wa Na Nusu. Umeona bwana, lakini ukiachana hiyo pia vile vile kuna comment nyingine hapa kama nilivyokuambia kwamba comment zimemiminika za kutosha. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Konde, hii ngoma itakuwa imemkosha sana hata mamako mzazi. Kwa mtu mwingine anasema bwana mwanangu sana wa kukaya, hii nimeipenda. Kwa mtu anasema bwana hii nadhani hainihusu. Kuna mtu hapa anaitwa Furniture Dodoma amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana talented man in this town. Wakiwa wanamaanisha kwamba Harmonize ni mtu mwenye kipaji hapa town. Kwa mtu anasema hello we jamani hatari, wanaitwa Dula Mzungu. Amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana naomba kuuliza hivi mtu na nusu anakuwaje? Na mimi pia niwe mtu na nusu. Kuna mtu anaitwa Innocent amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana maana halisi ya mziki mzuri ndo hii kaka, umefanya kazi kubwa.
Umeona bwana, kwa mdogo sababu bwana, mwanaume ni nini bila mwanamke? Let's empower the girl man. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo kwamba watu wanatakiwa tu wasupport wanawake kwa sababu bila wao sisi pia tunakuwa sio chochote. Kwa mtu mwingine anasema kwa hiyo una utaalamu mkubwa sana kaka, kwa sababu na hii ngoma ni kali sana. Huyu anaitwa Jamalu Mpoka amekuja comment hivyo. Kwa mdogo sababu kwenye kuimba na kuandika Konde ni mtu na nusu kwa kweli, mikono juu. Kwa mdogo sababu kwamba sawa, acha niipende tu hii ngoma, lakini Mungu sio mwanamke. Huyu anaitwa Samo Makola amekuja kuandika hivyo. Umeona bwana, huyu jamaa amekuja amesema kwamba okay, ataipenda hii ngoma ni kali, lakini anapingana na Harmonize kitu alichokisema kwamba Mungu huenda ni mwanamke. Kwa amesema kwamba acha tu niipende hii ngoma, lakini Mungu sio mwanamke. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hii issue bwana, usije ukadhania kwamba ni issue tu ambayo labda imewapendeza watu mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Konde Gang na wadau mbalimbali huko mitandaoni, lakini pia vile vile ni kwamba hii ngoma bwana imewagusa mpaka viongozi wa serikali. Harmonize amepokea message kutoka kwa mmoja kati ya viongozi wakubwa tu katika mihimili ya serikali hapa Tanzania, ambaye huyu hapa si mwingine bali ni Tulia Ackson. Nadhani tunafahamu Tulia Ackson ana cheo gani hapa Tanzania, bungeni pale bwana. So ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni chachu ya maendeleo, ni mtu ambaye amejitahidi sana kufanya mabadiliko kwenye upande in a very positive way. Amejitahidi sana pia kuwa empower wanawake. Kwa hiyo hii ngoma ya Harmonize ambayo ameitoa ni kwamba hata Tulia Ackson pia imemgusa, imemfikia. Akiwa kama mwanamke na akiwa katika jitihada za kuwasapoti wanawake wengine, Tulia Ackson hii ngoma bwana imemfikia na imemgusa. Ameamua kumtumia message Harmonize kupitia WhatsApp, ambapo amemtext, ameandika pale, amemwandikia kwamba asante sana, asante sana son, this is superb, akiwa anamaanisha kwamba nashukuru sana mwanangu, hii ni kali kuliko. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize yeye mwenyewe, Harmonize amepokea ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Tulia Ackson kwamba amekubali wimbo na amemshukuru na ameandika, amempongeza kwamba ni wimbo mzuri. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na Harmonize bwana hanaga baya. Amepiga screenshot ya WhatsApp message ambayo ameipokea kutoka kwa Dr. Tulia Ackson, alafu akaiposti katika Insta story yake pale na akaandika ujumbe wake akauandika hapa Harmonize. Harmonize ameandika kwamba Dr. kiongozi, mama, mke, bunge lote lipo mikononi mwake. Mbeya, hatima ya Mbeya ipo mikononi mwake. Kwa nini tusimpe heshima ya kuwa mtu na nusu? Harmonize huyo. Narudia ujumbe alioandika Harmonize. Harmonize ameandika hivi baada ya kupokea huo ujumbe, baada ya kupokea message kutoka kwa Tulia Ackson akiwa anamshukuru na kumpa pongezi kwa wimbo alioutoa wa mtu na nusu. Harmonize ameandika kwamba Dokta kiongozi, mama, mke, bunge lote lipo mikononi mwake. Mbeya, hatima ya Mbeya ipo mikononi mwake. Kwa nini tusimpe heshima ya kuwa mtu na nusu? Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ameposti na hii pia imepostiwa na page tofauti tofauti leo huko mitandaoni. Ukipita Instagram katika page nyingi tu unakutana na huo ujumbe wa Harmonize aliyouandika baada ya kupokea message kutoka kwa Mheshimiwa Tulia Ackson, ambapo wadau hapa wamesema bwana ndio uweke mpaka status kaka. Kwa mtu mmoja bwana naombeni, okay. Wale mashehe sijui watasemaje kwa haya mambo wanayoyaona. Kwa mtu kusema kwa wimbo huo kila kiongozi wa kike atatoa like. Nyimbo ni nzuri sana tena sana. Makonde ni kiboko, achana na mashehe wanaotafsiri vitu vibaya. Kwa kuna wadau hapa wanasema kwamba kwa huu wimbo ambao Harmonize ameutoa wana uhakika kabisa kwamba utawagusa. Utawagusa viongozi wengi sana wa kike kutokana na kwamba wimbo ni mzuri mno. Umeona bwana? Haya, kwa mdogo sema bwana, kuelekea uchaguzi 2025. Hata ange okay, haya bwana. Kwa mtu mwingine bwana, sasa naona wanacheza. Naona wanacheza. Alianza kiredio, umefuata wewe. Haya, kwa mdogo sema bwana, mwenzake Mondi amepewa hela, yeye anapewa asante. Okay? Haya, twende. So hivyo hizo ndo baadhi ya comment ambazo Zimejitokeza baada ya Konde kuachia hiyo ngoma. Nimekusomea the way ambavyo Watanzania na mashabiki kwa ujumla walivyopokea wimbo huo wa Mtu na Nusu, lakini pia vile vile nimekupa habari exclusive kabisa kuhusiana na Mheshimiwa Tulia Ackson, na yeye pia amerespond baada ya Harmonize kuachia hiyo ngoma. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section kuhusiana na ngoma hii ya Mtu na Nusu. Kama umeisikiliza, unaionaje? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.